Ni siku nyingine tena ya Februari 14, 2024 ambako tunakwenda kutazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo 15 kutamatika. Hii tunaizungumzia raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya michezo hiyo kutamatika, kuna timu ambazo zimefanya vibaya na timu ambazo zimefanya vizuri. Tunaizungumzia Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans na Azam FC katika nafasi ya kwanza, pili na ya tatu. Lakini pia huku chini kuna Mtibwa Sugar, Geita Gold na Tabora United wako huku katika nafasi ya chini kabisa. Nini ambacho inawezekana wakifanye hizi timu ambazo ziko chini kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Tunakwenda kuungana na mchambuzi wa masuala ya kandanda hapa nchini Tanzania, namzungumzia Said bin Said kuhusiana na hiki ambacho timu zilizoko chini kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wafanye ili kuhakikisha wanajinasua na tuma au lile sakata la kushuka daraja. Nini ambacho anapaswa kukifanya? Said bin Said, mambo vipi?
Niko poa Matuta.
Bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara iko katika raundi ya 15 imekwenda kutamatika kwa hivi sasa. Timu ambazo hazijafanya vizuri tunamzungumzia Mtibwa, lakini pia Geita Gold pamoja na Tabora United katika nafasi za mwisho kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani nini ambacho wanapaswa kukifanya katika raundi ya 16 au raundi ya pili ili kuhakikisha wanaepuka na ile swala la kushuka daraja?
Nafikiri wamefanya usajili bora sana. Tabora United wamefanya usajili bora, lakini Mashujaa pia wamefanya usajili bora vile vile, pamoja na hawa Geita pia wamefanya usajili bora. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi hivi sasa wa kuonesha ile tuseme matokeo chanya ya usajili wao ambao wameufanya. Mtibwa vile vile tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamekuja pale ambao at least wanaweza kuinyanyua Mtibwa pale walipo. Tumeona Mtibwa wana matokeo bora sana katika michezo ambayo wanacheza. Mchezo wa mwisho waliocheza dhidi ya EF sio waliweza kufungwa goli 3-2, lakini uliona kwa namna fulani waliweza kupambana sana.
Yes.
Walirudisha goli 2, lakini kwa bahati mbaya waliweza kufungwa dakika za mwisho kabisa. Uzembe wa golikipa uliweza kuwa gharimu, lakini nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kocha wa Mtibwa kuweza kunyanyua morali za wachezaji. Unajua timu inaweza ukacheza na wachezaji ukawa nao bora sana, lakini tatizo morali ya wachezaji inakuwa iko chini sana. Unajua timu iko chini, wanaona kama pointi 8 ni ndogo sana. Ukiangalia morali ya wachezaji iko chini. Nafikiri kazi sasa hivi ya Zuberi Katwila kuona kwa namna gani morali ya wachezaji inapanda ili kuweza kupata matokeo katika michezo ambayo wanacheza. Tukumbuke mchezo unaokuja dhidi ya Simba ni mchezo mgumu sana, lakini sasa lazima wapambane ili kuweza kupata ushindi, at least hata sare, kuweza kujiweka katika nafasi nzuri sana, kwa sababu pointi 8 ni ndogo sana.
Yes, kabisa.
Ukiangalia kwa juu anayefuata na pointi karibia 10, 10 na kitu. Kwa hiyo kama akiendelea kupambana kupata ushindi katika mechi zinazokuja, mechi 2 3, na imani wanaweza kufufua matumaini ya kubaki katika ligi kuu ya NBC.
Ukitazama Mtibwa Sugar misimu miwili mitatu nyuma hawajakuwa na matokeo bora sana. Mara kadhaa msemaji wao tunamzungumzia Tobias Kifaru Galambwiki anasema tumuombe msimu wa 4 mfululizo kwa hivi sasa Mtibwa wafanye vizuri, licha ya kuwa anafanya usajili, lakini mambo bado yanayoendea kombo. Shida kubwa ya Mtibwa Sukari ni ipi?
Nafikiri wabadilishe mifumo ambayo wanaenda nayo. Unajua Mtibwa wanaamini sana kwenye wachezaji wa ndani na sio wa nje. Yes, kuna nyakati wamepita wachezaji wa nje ambao mmoja mmoja sana kwenye kikosi cha Mtibwa, lakini asilimia kubwa wanaamini sana vijana plus na wachezaji wa ndani ambao at least wanaamini kuwa watawapa matokeo. Na Mtibwa ndo tuseme kama ni chuo cha mpira, hata kwenye under 20 yao ndo huwa wanafanya bora sana. Kwa hiyo wanaamini vijana, lakini vijana wenyewe at least uzoefu hawana kwenye ligi kuu. Wanahitaji wachezaji ambao wana uzoefu sana kuweza kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja hivi sasa mifumo ibadilike ya Mtibwa, at least wachezaji ambao wanacheza nje wawepo wengi. Hivi sasa namuona kuna golikipa Ndikuma na yuko pale ambaye alikuwa Coastal Union. Sasa kuna baadhi pia wachezaji ndani watakiwa wawepo ndani. Tumeona EF wamefanya hivyo, tumeona kina Tabora wamefanya hivyo, na unaona wanacheza bora sana uwanjani. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati hivi sasa umefika Mtibwa watakiwa wabadilike, at least wafanye usajili ambao wachezaji wa ndani ili hali waweze kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu, kwa sababu ligi imekuwa ngumu sasa hivi, kila mechi ni kama fainali. Umeona Yanga, Simba kutana nazo wanapambana kweli kweli, na mechi inayokuja dhidi ya Simba umeona Simba wanapambana kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi kwao ni ngumu kwa Mtibwa. Wakiendelea kupoteza manake inazidi morali ya wachezaji kushuka chini, kuona ni kama tayari hali imekuwa mbaya kwao. Sidhani kama wataweza kuvuka, lakini mechi bado nyingi, morali ya wachezaji waipandishe iwe juu ili kuweza kupata matokeo katika michezo ambayo wanacheza.
Hiyo ni Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya raundi ya kwanza mechi 15 zikiwa zimetamatika, Mtibwa Sugar Lakini pia ukitazama watu kama Geita Gold, ukiwatazama watu kama Mashujaa pamoja na Tabora United hawako katika msimamo bora sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani nini ambacho wanapaswa kukifanya? Saidi bin Saidi akitoa mtazamo wake kwa kile ambacho wanapaswa kukifanya kuhakikisha wanajinusuru na janga la kushuka daraja. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sports.